Kwenye mazuri lazima kutakuwa kuna mabaya, si ndio eh? Karibu sana. Mimi naitwa Danzo, update wako kila siku, na hii hapa ni SamMisago Updates kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba unakuwa updated. Nimetoka kusanua kuhusiana na comments za mastaa kwenye account ya Aunty Ezekiel, na ilikuja baada ya Aunty Ezekiel kupost picha ya bwana yake mpya, unanielewa eh? So akaandika ile kwamba anampenda nini, ajibu she doesn't give a shit na nini. So mastaa wali support, wapo ambao walishangaa na wapo ambao walikosoa. So nimekusanua, kama hujakutana nayo hiyo hapo, pita sasa hivi kupitia SamMisago TV ili uikutane nayo kwa ukubwa zaidi. Sasa kuna mashabiki pia walikuwa na nafasi ya kucomment na kutoa maoni yao, ambapo kitu ambacho kimefanya ni share na wewe hii story ni kwamba kuna moja kati ya shabiki ambao walitalk shit, Aunty Ezekiel akajikuta anashindwa kuvumilia, akamtukana matusi shabiki huyo hapa. Na ilikuwaje? Ilikuwa shabiki alikuja kucomment kwa kuandika, "Tatizo unatoka kwa wanaume unaenda kwa wavulana, stupid you," ambapo Aunty Ezekiel alishindwa kabisa kuvumilia, shindwa kabisa, yakamfika hapa, akaamua kuja kucomment kwa kuandika, "Kama mama yako amuka wewe." So Aunty Ezekiel limemshinda kabisa na akaamua ili hapa inabidi nilijibu. Anyways, lakini kila sehemu ambayo kuna mazuri lazima tu mtu atakuwa anayapinga, na sio mbaya sana kuwa unapinga. So mimi naamini wewe unatusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Sasa sikiliza, Instagram tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV, Facebook tunatumia SamMisago. Unaonaje kama tukienda kule tukawa tunapeana comments? No matusi, right?